Mchezo mmoja wa ligi kuu ya Tanzania Bara NBC Premier League kwa msimu huu wa mwaka 2023-2024 ulipigwa Jumatano hii ya Novemba 8 ya mwaka huu wa 2023, ambapo wenyeji Coastal Union waliwakaribisha Young Africans katika dimba la Mkwakwani Stadium pale jijini Tanga, mchezo ambao ulimalizika kwa Young Africans kupata goli 1-0 dhidi ya Coastal Union. Goli la Young Africans likipatikana kwa Clement Mzize katika dakika ya 71. Hivyo basi kwa matokeo hayo yanatupeleka moja kwa moja kuangazia msimamo wa ligi kuu ya NBC Premier League hadi kufikia Jumatano ya Novemba 8 ya mwaka huu wa 2023, ambapo Young Africans wameendelea kusalia kileleni mwa msimamo wa ligi hiyo wakiwa na jumla ya pointi 24 wakiwa wamecheza michezo 9 huku wakiwa na tofauti ya magoli 21. Nafasi ya pili wanaendelea kuwa ni Azam FC wakiwa na pointi 19 wakiwa na tofauti ya magoli 10 wakiwa wamecheza michezo 9. Nafasi ya tatu ni Simba Sports Club wakiwa na pointi 18 wakiwa wamecheza michezo 7 wakiwa na tofauti ya magoli 7. Nafasi ya nne ni Dodoma Jiji FC wakiwa na pointi 15 wakiwa na tofauti ya goli 1 wakiwa wamecheza michezo 9. Nafasi ya tano ni KMC FC wakiwa na pointi 15 michezo 9. Nafasi ya sita ni JKT Tanzania wakiwa na pointi 14 michezo 9. Nafasi ya saba ni Singida Big Stars wakiwa na pointi 12 michezo 9. Nafasi ya nane ni Kagera Sugar wakiwa na pointi 12 michezo 9. Nafasi ya tisa ni Tabora United FC wakiwa na pointi 11 wakiwa wamecheza michezo 9. Nafasi ya nane ni Mashujaa FC wakiwa na pointi 8 michezo 8. Nafasi ya 11 ni AF Sports Club wakiwa na pointi 8 michezo 9. Nafasi ya 12 ni Namungo FC wakiwa na pointi 7 michezo 8. Nafasi ya 13 ni Coastal Union wakiwa na pointi 7 michezo 9. Nafasi ya 14 ni Tanzania Prisons wakiwa na pointi 7 michezo 9. Nafasi ya 15 ni Geita Gold FC wakiwa na pointi 7 michezo 9. Na nafasi ya mwisho, nafasi ya 16 ni Mtibwa Sugar wakiwa na pointi 5 wakiwa wamecheza michezo 9. Na huo basi ndio msimamo wa ligi kuu ya NBC Premier League hadi kufikia Jumatano ya Novemba 8 ya mwaka huu wa 2023. Panapo majaliwa ligi hiyo itakapoendelea tena. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel hii ili uendelee kupata habari na matukio mbalimbali yanayojiri popote pale nchini.